Karibu Tuzo Online.
Na mtazamaji, bila shaka uliwahi kumsikia mchungaji maarufu nchini Tanzania ambaye anasadikika kuwa alitabiri kifo cha hayati Dr. John Pombe Magufuli, lakini pia watu huwa wanasema kwamba mchungaji huyu ana uwezo wa kutabiri hata mechi mbalimbali za mpira na zikaenda sawa. Sasa safari hii mchungaji huyu ametabiri kuhusu Tanzania kupanda kiuchumi kutoka uchumi wa kati kuelekea uchumi wa juu zaidi. Hebu tupate kumtazama hapa.
Ninatabiri ninachokiona, ninaona tena katika ulimwengu wa roho, Tanzania inakwenda kuinuka sana kiuchumi kuliko ilivyokuwa mwanzoni. Huu uchumi wakati hautakaa muda mrefu, ninawaambia kama prophet, hautakaa muda mrefu, utakwenda kupanda zaidi kwa jina la Yesu Kristo. Ninaona katika ulimwengu wa roho, naona katika ulimwengu wa roho kuna mataifa tajiri yanakuja kukaa katika nchi na kufanya biashara, na yasikia yanaongea kwamba tunakwenda kukaa kwenye nchi ya amani, na yasikia yanasema tuko tayari kufuata sheria zao na taratibu za nchi yao na hatutakuwa chanzo cha migogoro. Nasikia katika ulimwengu wa roho, nasikia Mungu ananiambia jipangeni sawasawa pamoja na Kiswahili chenu. Nasikia katika ulimwengu wa roho, anzeni kujifunza Kifaransa, jifunzeni Kifaransa, jifunzeni Kiingereza, jifunzeni na Kichina zaidi. Nasikia hizo sauti tatu, kwa sababu naona hawa watu wanakuja na wamesambaa kwenye taifa, naona wamejaa kwenye madini, wanatafuta Watanzania wafanye nao kazi, lakini hawajui Kiswahili, wanajua lugha zile nilizotaja. Naona wamekaa kwenye madini, naona wamekaa kwenye bahari yetu, naona wamekaa kwenye ziwa, wanawekeza kwenye maziwa, naona wanakuja kuwekeza kwenye nyumba za kupangisha, mahoteli makubwa. Naona watu wanajaa kwenye mahoteli maskabra farahanda. Naona fedha yetu inakuwa na nguvu kupita kawaida. Naona fedha ya Tanzania inakuwa na nguvu kupita kawaida. Jesus. Leo ni siku ya 32 ya mfungo wa siku 50. Naona Watanzania, yani Mtanzania anamiliki akaunti ya dola, anamiliki akaunti ya shilingi, anamiliki akaunti ya euro, anamiliki akaunti ya yeni, anamiliki akaunti ya paundi. Skaramasherebekebrefedisa. Sikiliza, nchi hii Mungu ananiambia haitakuja kuvamiwa, haitakuja kupigwa na watu wabaya. Haitakuja kuvamiwa, haitakuja kupigwa na watu wabaya. Tanzania msiogope. Tanzania msiogope. Jeshi lenu ni zuri, jeshi lenu ni zuri, rais wenu ni mzuri, bunge ni zuri, serikali ni nzuri, mahakama ni nzuri. Msiogope. Pokeeni wageni, wachunguzeni vizuri, wapokeeni. Wanawaletea mali, wanawaletea mitaji, wanawaletea mashine. Ninaona kitu kinaletwa kinaitwa capital goods. Capital goods are coming to be invested in the mining sector. Capital goods are coming to be invested in the oil industry. Ninaona kuna cross-kibrefete sireba, kuna uvumbuzi mkubwa wa mafuta yanakwenda kugunduliwa Tanzania kuliko kawaida. Naona kuna watu wanakuja watavumbua mafuta kwenye nchi yetu kupita mwanzoni. Naona mafuta Tanzania bara yanapatikana. Naona yanapatikana Zanzibar. Naona yanapatikana mafuta kupita kawaida. Naona watu wanaleta mashine, mitambo maalum ya kugundua na wanaifunga, wanaanza kuzalisha mafuta. Oh! Naona gesi inaongezeka kugunduliwa. Gesi inaongezeka kugunduliwa, inaongezeka. Utajiri, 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 utajiri. Ninaona katika ulimwengu wa roho Tanzania uko wapi? Amka.
Mungu anamuonyesha prophet saizi, amka. Mungu ananiambia niliwaletea Joseph Magufuli ili awafungue macho yenu, mjue kwamba mnaweza, muendelee, msimame, muendelee mbele. Mungu ananiambia saizi nimefungua njia za baraka kwenu, nimempumzisha kwa amani yangu, nimewaletea mtu mwingine. Mambo mengi yanakuja kutokea kwenu, atakayewasimamia sawa sawa, atakayewaendesha vizuri zaidi. Hey.
Kama ambavyo umeweza kumsikiliza na kumtazama mchungaji huyu, video hii ni kwa hisani ya WRM TV ambayo unaweza ukawafuatilia hao na kuona mambo mbalimbali ambayo mchungaji huyu huwa anayatoa kama vile ibada pamoja na mambo mengine mengi. Kama bado hujasubscribe, basi fanya hivyo ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali ambazo huwa zinaendelea kutokea.